Okay, hii hapa ni sehemu ya pili. Tulipoishia sehemu ya kwanza ndipo tunapoanzia. Lakini kama wewe ndio umefikia hii hapa sehemu, ina maana kwamba hujaangalia sehemu ya kwanza, basi fanya uende ukaangalie sehemu ya kwanza afu baadaye uje kabisa hapa twende sawa. Kwa sababu wenzio ambao tumeanza nao wanajua kabisa wapi tumeanzia na hapa wanajua kabisa tuko wapi. Basi na wewe naomba nikushauri kanzie episode ya kwanza afu then uje hapa ya pili. Tulishia baada ya kubalance vocal na beat, tukabalance na vocal zikasikika vizuri, japokuwa vocal sasa zina changamoto kidogo. Sikiliza hapa kwa kuangalia kwenye mita.
Tena wewe
Okay, kwenye tunataka ziwe zinafikia kwenye hii hapa 10, kwenye 10 hapa, lakini zenyewe zinakuwa zinapita mpaka kwenye 7. Ni kitu ambacho hatukihitaji. Tunataka sisi tupate msawazisho mzuri. Kwa nini inafanya hivyo na jinsi gani tuweze kuifanya inyoke? Twende kazi. Cha kwanza hapa cha kufanya hapa, tuta add group. Tasema group hapa stereo, okay. Baadaye nitazichukua hizi hapa zote, hizi hapa track tutazisend kwenye group letu hapa. Tutasend namna hii. Okay, hizi hapa nitazimute hizi huku juu kwa sababu hizi hapa ni vocal main hizi hapa. Nataka ni vocal minor hizi hapa zingine hizi.
msaada wangu, maana wewe
Okay, nitaingia kwenye group ile hapa, nitasend kitu ambacho kinaitwa compressor. Nitatumia Alavox Stereo, Alavox Compressor Stereo kuifanya vocal yangu ikae vizuri.
ni nuru
Okay, kupitia hii hapa compressor itatupa majibu mazuri na vocal yetu itakaa sawa.
yangu, tena wewe
Unaona, yani ile kuiweka tu compressor, tunaona vocal zetu zimekaa vizuri, ndio zimeanza kufika kwenye hiyo hapo 10 kama ilivyokuwa inafika beat. Unaona?
kimbilio langu, maana wewe
Unaona, kwa hiyo cha kufanya unaweza kuchukua preset hapa ya vocal tukaona.
ni nuru yangu, tena wewe msaada wangu, maana wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu, maana wewe ni nuru yangu, tena wewe msaada wangu, maana wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu, maana wewe ni nuru yangu, tena wewe msaada wangu, maana wewe ni nuru yangu,
Nikizima compressor,
tena wewe kimbilio langu, maana wewe
okay, tunaona kabisa kwamba tumeweka compressor zikawa zinapeleka kufika kwenye 10. Kwa hiyo cha kufanya tutachukua compressor nyingine kuzifanya zikae level sasa. Kwa sababu ile compressor tumefanya EQ, tumezifanya zile ambazo zinapiga sauti ya juu zikae level nzuri, ambazo ziko chini zikae pale pale. Twende sasa tukaone.
ni nuru yangu, tena wewe msaada wangu, maana wewe ni nuru.
Okay, namna hii hapo. Kwa hiyo katika kumix ni vizuri ukawa tunatumia mita ili tuwe tunapata vitu vizuri, kwa sababu mita yenyewe ina utamu wake tu, unaona. Kwa naona kabisa pale tukiplay na beat kabisa tunaenda kusikiliza mziki wote kwa ujumla sasa.
Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe msaada wangu. Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu.
Okay. E bana, ndo hivyo. Tukisikiliza kabisa kwamba ndo tukasikiliza, utaona kabisa kwamba vocal beat ina nafasi yake na vocals zina nafasi yake, na maana zimepeana nafasi nzuri, kila kitu kinasikika kwa kiwango chake. Unaona?
Maana wewe ni nuru yangu,
Okay, hiyo ni faida ya kutumia mita. Kama unataka uwe professional producer professional, ukipiga kitu ubahatishi, mtu akisikiliza na ona unyama, basi jaribu kutumia mita hii hapa. Kwa wale ambao watu hawana mita hii, wanicheki kwa namba yangu inayopita pale. Mita ipo hii hapa, okay?
tena wewe msaada wangu. Maana
Okay, baada ya pale sasa, baada ya kuwa kwamba tumemaliza kuweka compressor zetu, tutafungua tena hapa.
wewe ni nuru yangu,
Vocal zangu zina, naona kama vile mawimbi yamo mengi. Nitatumia equalizer kwenye Cubase hii hapa, nitakata maeneo haya hapo kwanza. Okay, nitasikiliza.
tena wewe kimbilio langu. Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe msaada wangu. Maana wewe
Unaona kwenye 10 ndo inafika vizuri sana. Oh, tukisema kwamba tuisikilize na beat yetu, unaona beat yetu yenyewe inafika kwenye 10, unaona vocal zinafika kwenye 10. Ndio pale unaweza kusikia vocal inasikika vizuri, beat zinasikika, vocal inasikika vizuri na beat inasikika vizuri. Ukisikiza kwa ujumla unaona kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kimezidi, hakuna kitu ambacho kimekizidi kienzie. Ndio sababu ya kutumia mita, na wale waliotengeneza mita wana akili timamu. Okay, twende kazi.
ni nuru yangu,
Okay, tujifunze kutumia mita ndugu zanguni. Baada ya pale nitakuja nichukue kitu kingine hapa, kwa sababu tuna mix back vocals hapa. Nitachukua kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase. Napenda sana kutumia plugins za kwenye Cubase kwa sababu naamini watu wengi wanazo hizi.
tena wewe
Nimechukua hii hapa preset ya Masterline. Ngoja sasa, kwa vile tumemaliza kufanya hivyo, twende tukazipane left and right. Okay, hii hapa nitaiacha hapo, au ngoja nizipige left and right zote.
msaada wangu. Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu.
Okay, mambo ndo hayo. Okay, cha kufanya hapa tena tuweke kitu kingine hapa. Okay.
Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe
Okay, bana, tunataka tutumie plug chache tu, plug chache kupata kitu kizuri. Nitakuja niweke DS hapa.
msaada
Inasaidia kutoa zile msa s, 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 hizo. Kwao sitachokonoa sana kwa sababu preset yake hapa ipo unyama tu. Okay.
wangu. Maana wewe
Okay bana, naomba nikutakie siku njema, tukutane katika sehemu ya tatu. Naomba niishie hapa sehemu ya pili. Naomba niseme na watu ambao wanahitaji kujiunga kwenye group langu la producer.
Linki au wanicheki kwa namba inayopita pale niwaunganishe. Group liko vizuri, tunasaidiana na mambo mengi sana. Kuna producer wengi sana. Tukitoka YouTube pia kule kwenye group la WhatsApp tuna elimu nyingi tu, nyingi tu. Ina maana ni vizuri kuungana na maproducer wenzio. Ufanye nini ulijiunge nao? Ni cheki kwa namba yangu inayopita pale WhatsApp, ni kuweza kuunganisha, ila kuna masharti, turuhusiwi kuweka linki ambazo hazihusiani na vitu vyovyote na vitu ambavyo tunajifunza pale. Wanaoruhusiwa kuweka linki ni wale maproducer ambao wanafundisha mix na kupiga beat na mambo mengine ya production. Lakini kama ni producer tu, huna channel, huna nini, basi njoo kwa ajili ya kusikiliza na kujifunza mengi, mambo mengi, kujifunza, ujifunze mix, ujifunze kupiga muziki, beat, ujifunze mambo mengi, ujifunze yani kila kitu. Mimi naomba nikukaribishe kwa wale watu wa ndugu zanguni ambao wanahitaji plug, software, vitu vyote vya production, basi wanicheki kwa namba yangu tufanye biashara.